Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Wapi katika hivi vilabu unakuta mchezaji anatumika, anamaliza mkataba wake, bado anakuwa na madai, kuna kuwepo labda na sign fee ambazo zinakuwa bado hazijalipwa, labda madai yake ya mishahara, na mwisho wa siku hata kumlipa kidogo kidogo kunakuwa kuna kwama. Vilabu vinakwama wapi?
Hili swala lina mkwamo kwenye maeneo zaidi ya moja, kwa maana ya upande wa uongozi kama upande wa uongozi, lakini pia hata wachezaji nao kwa nafasi yao kuna mahali wanakwama.
Okay.
Wachezaji wengi management zao si management zenye weredi wanaosimamia, kwa sababu wanapofanya negotiation haziko kwenye njia sahihi, kiasi kwamba tunakuja kusikia madeni baada ya mchezaji kuondoka.
Kwa maana wale wanaosimamia wale. Ndio.
Lakini kama management iko sahihi, mchezaji anasaini vipi mkataba wakati hawajamaliza malipo moja?
Ndio.
Lakini pili, hata kama ni malipo yanalipwa kwa awamu, ni nini kimeandikwa ambacho kitalinda hayo makubaliano kwamba tutalipa nusu na nyingine tutalipa baadaye? Je, isipolipwa hiyo nyingine nini kinafanyika ambacho kingeweza kufanyika katikati ya msimu?
Ndio.
Kwa unaona kwamba management zinakuwa zina shida. Lakini upande wa uongozi, mimi kilio changu huwa nalia siku zote po, tumekosa watawala wa michezo. Kwa nini nasema tumekosa? Kwa sababu kwa nini wenzetu Ulaya wachezaji wanalipwa pesa nyingi?
Ndio.
Wanajaribu kuwafanya wale wachezaji wa concentrate kwenye kazi yao ya uwanjani, wasiwe na muda wa kufikiria mambo ya nje ya uwanja. Kwa hiyo wanawalipa pesa nyingi ili wasiwe na mawazo, wasiwe na stress.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wenzetu wanatamani kuona wachezaji wanapata pesa.
Hivi kwa mfano umezungumza vizuri sana. Mimi ni mchezaji. Miezi mitatu sijalipwa mshahara. Tatizo ni langu mimi mchezaji kwa sababu ya kukubali katika miezi hiyo mitatu kutokulipwa mshahara na viongozi, ama tatizo lipo kwa viongozi? Na je, kwa nini usigome?
Okay, kugoma sio suluhisho, na hilo wala mimi siwezi kusupport. Mimi nachotaka kusema, wakati unaandaliwa ule mkataba, nini tumesimamia?
Ndio. Okay.
Tumekubaliana kwamba mtanilipa, si ndio? Kama hamtanilipa nini kinafuata? Maana hilo ndio swala la msingi. Sasa mara nyingi watu wachezaji wengi hawaendi kwenye kipengele hicho, kwamba ukisema unagoma, unagoma bila kuwa na kipengele kinachokufanya wewe usipolipwa ugome.
Lakini sasa Mwalimu Mamaka, asilimia kubwa ya viongozi wanakuambia hivi sasa tunapitia kipindi cha mpito, kipindi cha mpito, kipindi cha mpito, mtuvumilie.
Sasa ndio
Yani wanakupa maneno mepesi mepesi, matamu matamu.
maana nimekwambia unajua wenzetu hawa,
Ndio. Na inawezekana hata kwenye mkataba uko vizuri, lakini wao wanakuja sasa hatuko sawa, tunapitia kipindi cha mpito.
ndio maana nikakwambia management haiwezi kuruhusu siasa.
Ndio.
Ila ukiona management nao ni wanasiasa, watakuwa unakujaje kuniambia mimi kwamba tunapita kipindi cha mpito? Ni iko kwenye kipengele gani cha sheria? Kwa unaona management isipokuwa makini ndio tunaruhusiwa, tunapelekwa huko kwenye siasa hizo.
Ndio.
Na mimi nime experience hiyo.
Wewe ni mwalimu, umepita katika vilabu mbalimbali.
Nimekutana na wachezaji bahati nzuri mimi natengeneza wachezaji.
Ndio. Najua una akademi yako. Ndio, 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 ndio.
Matimu yenu yote makubwa ya wachezaji nimekutana na pande zote mbili.
Ndio.
Kuna issue. Kuna mwanangu mmoja ameacha hela upande mmoja, na wote wawili tuseme, na mwingine bado anatumikia kwenye timu hizo kubwa, lakini sijui kama alilipwa mafao yake ya nyuma na sasa anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo unaona ni kwamba viongozi wetu hawana nia ya kufanya wachezaji wetu wawe comfortable wao. Na ndio maana kama siku zote umeona tukizungumza mimi na wewe nagombana na football administrators.
Ya, sahihi.
Yaani hili ndio tatizo kubwa.
Naam, Nasiri unasemaje? Mwalimu Maka bila shaka umemsikia.
Nimemsikia, na saa nyingine kuna vitu kama hivi vinasikitisha sana, haswa ukijua kwamba klabu zetu kubwa ndo ambazo zipo mstari wa mbele sana kuona vitu kama hivi vinafanyika. Bahati nzuri kwa Tambwe at least ana mwanasheria, lakini kuna wachezaji wengi sana hapa Tanzania hata wanasheria hawana. Ulikuwa unaona Tambwe kaondoka mwaka gani Yanga, kaondoka mwaka gani Tanzania, imepita muda mrefu hajalipwa fedha yake. Kwa hiyo Tambwe angekuwa mzembe kidogo tu, hela yake asingeipata tena, ndio ilikuwa ndio imeisha hiyo. Na kibaya hizi clubs zinakosa unasema structure za muda mrefu.
Mwakalabila hapo anasema kwamba hilo deni wao wamelirithi, lakini uongozi ambao uliopo kwa muda ule wa Yanga inaonekana ulienda kuingia mkataba na mchezaji wakiwa wanajua kabisa hawawezi kumlipa hizo fedha zake. Sasa kwa nini unaingia mkataba na mchezaji na hali ya kuwa unajua kwamba huwezi kuafford hiyo budget ya mchezaji? Unaweza kuangalia, ukichukulia mfano kwenye timu nyingi Ulaya wanaacha kuingia mikataba na wachezaji kwa kujua tu kwamba huyu mchezaji gharama zake sisi hatuwezi kuziafford. Mfano mzuri ni Manchester City. Walikuwa wanahusishwa sana na Lionel Messi, lakini baadaye wakajitoa, akaweka wazi kwamba bwana, sisi income yetu haituruhusu kuendelea tena kumng'ang'ania Lionel Messi.
Ndio.
Sawa, mabosi wa Manchester City wana hela, lakini kwenye ile sheria ya financial fair play lazima ingekuja kuwabana. Kwa hiyo unaweza kuona wakaamua kuacha nayo hiyo issue. Lakini kwetu sisi unaweza kuona viongozi wanaingia mikataba na wachezaji hali ya kuwa wanajua kwamba hawana uwezo wa kumlipa hizo hela, na mchezaji anaondoka baadaye, huoni issue ya hela zake zikilipwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Tambwe ni at least ana huyo mwanasheria na ameweza kuifanyia kazi, lakini inawezekana kuna wachezaji wengi hapa chini hela zao zimeenda hivi vibure kutokana
Ndio.
Sio, inawezekana wapo wana vilio vingi
hawana unaona sasa.
Wanadai kweli kweli.
Shida inakuwa ni njia zile za kupita, watafanyaje kuweza kupata haki zao.
za kupita. Yes.
Ingawa kwa Tanzania tuna mahala ambako wanaweza wakakimbilia na mwisho wa siku wakapata usaidizi kwa Spotanza, pa kuanzia papo.
Sputanza. Chama cha kutetea wachezaji da.
Unajua wanayo, lakini ndio kama alivyosema kocha Mwaka Maluis, wewe wakati unaingia huo mkataba kuna maelekezo gani uliingia nayo hapo kwamba yatakulinda baadaye?
Na
Hapo ndio inapokuja tatizo.
Lakini Salamba kuna kitu kimoja amezungumza katika mazungumzo yake, nimeanukuu. Hawa baadhi ya wachezaji kutoka nje ya nchi kuna baadhi ya watu wanajitokeza, mwingine anaitwa Papa nani huko, sijui mfadhili gani huko, anamsajili Mwanaidi, anamleta pale, alafu yeye ndio anamhudumia yule mchezaji.
Yeah.
Yale mambo yakienda ndivyo sivyo, yeye tayari yupo nje.
Kutoka
Sasa ule mzigo unabaki kwenye klabu.
kwa club.
Nadhani hiki pia ni kitu ambacho klabu hizi inabidi kitazamwe sana, kwa sababu asilimia kubwa kwenye hizi klabu kubwa hilo mambo zipo sana hizi.
Yeah. Hiyo ni kwa hizo kwa klabu kubwa hizo, lakini kwenye vilabu vyetu vingi vya kawaida huko hakuna mtu mmoja mmoja, ni uongozi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Na Nasri ameongea pointi moja nzuri sana.
Ndio.
Kama hatuna uwezo wa kumsajili mchezaji, tunasema kabisa hatuna uwezo, lakini kwa sababu ya matamanio tunaamua kumwambia lugha laini ya kumbembeleza, huku tukijua hatutaweza kumlipa.
Ndio. Bwana sawa.
Lakini pia kitu kingine hapo kabla hatujahama Mwalimu Maka, labda ni kwa wachezaji pia wenyewe, tunasema swala la mwanasheria ni lazima kuwa naye, lakini wasikimbilie kutazama ile fedha ambayo unatajiwa ya mdomoni au ya kuangalia kwenye karatasi kwamba unaangalia mkataba wangu mimi ni huu, sisomi vipengele hivi hivi hivi, nakimbilia tu kuisaini hiyo upesi upesi.
Naam.
Inabidi wao pia wana nafasi ya kupitia mikataba yao ili kuweza kuielewa zaidi, kuepuka hizi dhahma za baadaye.
Yeah, ni ushauri mzuri, na wenzetu FIFA wanataka hiyo, mtu anayekwenda kuzungumza asiende mchezaji, kwa sababu naambiwa ni story, sina ushahidi, lakini naambiwa kuna mahali ulikuwa unaenda kusajili unakuta fuko, kumbe watu wamechange 1000 moja imejaa hivi.